Dada huyu ana tatizo la tonsils na ambayo inatoa usaha kwa ndani. Hospitali wamemwambia asile kitu chochote ili akafanyia operation.
Mbona dada mwenyewe amerelax kabisa kama haumwi. Kwa hiyo hawezi kunywa kitu chochote.
Nikinywa naumia.
Ukinywa unaumia.
Ndio.
Hata ukinywa nini unaumia.
Yaani hata kama ni maji.
Hata maji. Umekunywa damu ya Yesu pale.
Hapana.
Kwa nini? Uamini?
Na ndo kwanza nimeanza leo mgeni.
Ah, ndio umeanza leo, tulisema wageni wasinani. Okay. Niangalie. The mighty name of Jesus. Kila nguvu za giza iliyokaa kwenye koo, haraka isalimishe. Salimisha haraka. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus. Out! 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 Haya, toka! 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 In the name of Jesus Christ. Kila tatizo, kila nyuma ya tatizo kuna pepo. Elewa eh? Kila nyuma ya tatizo kuna nini? Kuna pepo. Acha atapike vyote. Anasema anatoka usaha. Acha huo usaha utoke. Acha huo usaha utoke. Acha huo usaha utoke. Fungua kinywa chako. Acha vyote atapike. Amesema hawezi kula kitu. Na
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu baada ya maombi amekunywa haya maji, anasema yale maumivu yameisha kabisa.
eh?
Alikuwa akiinama anasikia kama vidonda vinataka kudondoka, lakini baada ya maombi hakuna maumivu tena.
Just put your hands to Jesus. Hebu weka mic. Unajisikiaje?
Najisikia tu vizuri, sisikii chochote kwenye koo.
Eh?
Najisikia tu vizuri, yani imeachia kabisa.
Imeachia kabisa. Mshangilie Bwana Yesu. Yesu aliyekuponya. Yesu aliyekuponya. Yesu aliyekuponya. Yesu aliyekuponya. Na hiyo isirudi tena. Haitarudi tena. Haitarudi tena kuanzia sasa. Amen.